Sana.
Semi.
Ni macho yangu au yananidanganya? Ulikuwa wapi siku zote? Naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba tutoke hapa tukazungumze sehemu nyingine na si hapa.
Kwenye basi nyumbani.
Tafadhali naomba nielewe. Nitakwambia tukifika huko. Hii sio sehemu salama. Tukifika huko nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Sami.
Nisikilize Mima. Tafadhali nakuomba. Naomba unielewe. Nitakwambia kila kitu. Utanielewa nini namaanisha. Ila nakuomba tutoke hapa.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Nazungumza na wewe mzee, umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwani hujui?
Wewe mzee una matatizo gani? Usiku mzima umemsurubisha mke wangu. Umemfanya unavyotaka au kutosheka. Pamepambazuka umekuja tena. Unataka nini?
Sikiliza nikwambie, mke wako nimemuonjesha kidogo tu. Unanielewa? Lakini leo nimekuja hapa kwa kitu hiki kimoja tu. Kila nikitaka kukabidhi mikoba yangu, wewe umekuwa jeuri. Yaani umekuwa jeuri mjukuu wangu. Ukiangalia jinsi ninavyokupenda, usingekuwa mjeuri kwangu. Ila ninachokitaka leo ni hiki kimoja. Useme la au ndio.
Wewe mzee, hivi nikujibu kwa lugha gani ili upate kunielewa? Mimi nishakwambia hivyo vitu sivitaki. Hivyo vitu haviendani na mimi. Wewe unataka kitu gani? Au nikujibu vipi ili uelewe?
Uvitaki?
Ya, sivitaki. Iko kitu kwangu mimi ni no. Hivi ukinitazama mimi naendana na hayo matendo?
Hebu.
Kaka huyo. Oya bro. Basi ina maana mara hii kaka na bibi washakuwa marafiki. Amempa simu gani mpaka mimi namsalimia hataki kuitikia? Sio kweli.
Balamek. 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 Ha! Umepatwa na nini? Mume wangu umepatwa na nini? Balamek. Balamek. Ongea na mimi tafadhali. Balamek. Balamek. Umepatwa na nini mume wangu? Bibi kakufanya nini? Balamek. Amekufanya nini bibi? Balamek. Mungu wangu, umepatwa na nini Balamek wangu? Mbona ulikuwa sawa? Nini hiki? Mungu wangu. Taishije mimi? Balamek. Bibi kakufanya nini? Jamani, bibi kafanya nini tena kwako? Mbona matatizo hayaniishi mimi? Mbona kila siku kwangu? Balamek. Juzi mwanangu, jana mimi, leo tena. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nimemkosea nini Mungu? Mungu, nimemkosea nini mimi? Nitaishije na mwanetu Balamek? Umepatwa na nini mume wangu? Balamek, ongea na mimi tafadhali. Mume wangu, ongea na mimi. Umepatwa na nini? Mbona ulikuwa sawa? Mbona ulikuwa sawa mume wangu? Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mume wangu. Balamek. Balamek. Niangalie mimi mkeo. Mimi hapa Balamek. Ni mimi. Ni mimi Mungu. Niangalie.
Mbona hutaki kuniambia chochote? Hebu twende.
Twende, nitakwambia, wala usijali.
Mimi hata sielewi, yaani wewe hutaki kuniambia chochote, pale ni nyumbani, alafu mimi nakuuliza hutaki kunijibu chochote, unaniambia tu twende. Mimi niambie tu ukweli.
Mima, hebu acha haraka. Nimekwambia nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Niambie, niko tayari kukusikia.
Nisikilize Mima, nyumbani kwetu kuna matatizo makubwa sana, na ndio maana naona nimekutoa nimekuleta huku ili tuweze kuzungumza. Kwa hiyo acha haraka, muda ukifika nitakueleza kila kitu. Tafadhali naomba unielewe.
Sawa, kuna matatizo makubwa. Na yule mwanamke mweupe pale ndani ni nani yako?
Shoga yangu, kazi nimeiona.
Umeiona eh?
Yaani kwa vile ulivyomfanya, hawezi kukataa.
Umeona?
Hawezi kukataa kabisa.
Nakwambiaje mimi ndo gwiji la magwiji. Hawezi kukataa yule, si unaona? Na ndio maana nakwambia nimchague mtoto wa kiume. Na yule ndio aliochaguliwa.
Kweli kabisa.
Umeona? Sasa leo usiku uje tuifanye ile kazi tumkabidhi yule.
Na achaje kuja? Mimi tena na vile vitu ninavyovipendaga.
Umeona? Yeah. Umeona?
Bora kazi ya nani?
Yule ni dada yangu.
Sasa kama ni dada yako umeshindwa kunitambulisha kwa wifi yangu.
Na ndio maana nimekwambia acha haraka. Muda ukifika nitakwambia kila kitu. Sawa. Okay. Na mbona ulikuwa hupatikani?
Sam, usione hivi. Hata hizi nguo sijabadilisha. Jua langu, mvua yangu, usiku yangu, mchana ya kwangu. Yote kwa ajili ya kukutafuta wewe. Nimezunguka sehemu zote. Na kama sio yule bibi muuza vitumbua na isi yule anaika pale juu yule, ndo kanileta hadi nyumbani. Kama sio mimi nisingekuona.
Mima, hata kama siku zote hizo ndio ukae kimya, eh? Ungenitafuta hata kwa message basi. Wewe uko unajua kiasi gani mimi nakupenda wewe. Na unajua fika ukaribu wetu jinsi ambavyo ulivyokuwa.
Niliacha kila kitu. Kila kitu niliacha. Na ndio maana nimerudi kukutafuta.
Sawa. Mimi nashukuru umerudi. Na ni mzima. Najua tutaenjoy, si ndio? Sawa. Twenzetu.
Bibi. Hivi bibi, naongea na wewe tangu ndani unashindwa kunijibu. Hebu naomba uniambie, kakangu umemfanya kitu gani?
Ina maana wewe umeona mimi nimemfanya nini? Eh?
Bibi, ile hali sio ya kawaida. Yaani yule ni unyama na ni ukatili ambao uliopitiliza. Tena ni uzambiki unajua. Na ukumbuke yule mume wa mtu ana familia na anategemewa pia. Umemweka katika hali ile, wale wanaishije pale nyumbani?
Sikiliza nikwambie, kakaako kawa mjeuri, kakaako ni mbishi. Ndio maana nimemfanya vile, nataka nimkabidhi mikoba.
Yaani bibi, kumbe vyote unavyomfanyia kwa ajili ya kukabidhi mikoba. Aya, naiomba hiyo mikoba nikabidhi mimi. Tena iweke hapa sasa hivi, naitaka hiyo mikoba.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wa kike. Aliochaguliwa ni yule mtoto wa kiume. Sikiliza nikwambie, yule ndio mtoto wa kiume wa kumkabidhi mikoba. Kwani wewe mimi sijakuona? Mimi wewe sijakuona?